Naam, waligeni mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mpenzi mpya wa Harmonize, Molly au unaweza kumuita Aunty Molly ama Miss Molly ameweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Harmonize. Kwanza kabisa aliulizwa swali, who is Harmonize to you? Yani Harmonize kwako wewe mna mahusiano gani ama kwako Harmonize ni kama nani? Kwa sababu tumeona jinsi alivyoonekana katika peji ya Harmonize, tunaona anaenda gym, tunaona anafanya mazoezi kwenye gym ya Harmonize pale nyumbani, lakini pia tunaona kwenye gari akiwa anaimba pamoja na Harmonize kwa pamoja, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba wawili hawa ni wapenzi, yani huyu Molly pamoja na Harmonize wako katika mahusiano ya kimapenzi. Na kitu ambacho kingine kilichowafanya watu washangae ni majibu aliyojibu mwanadada huyu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kwamba Harmonize ni nani kwake. Jibu alilolitoa ni kwamba Harmonize ni mjomba wake. Kwanza kabisa aliweza kudescribe, aliweza kuelezea kwamba Harmonize mahusiano yake yako vipi. Maana yake ni kwamba mama yake alielezea kwamba mama yake Harmonize pamoja na mama yake huyu Miss Molly ni kwamba ni mtu na ndugu yake, kwa maana ya kwamba mama wa Harmonize ni mkubwa, alafu huyu ni mamake ni mdogo. Kwa hiyo tunaona pia anasema kwamba kwa hiyo uhusiano ule au sio, inaonekana kabisa kwamba anamuona kama ni cousin uncle, yani ni binamu ama ni mjomba. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine alielezea uhusiano huo kinaga ubaga, kitu ambacho kiliweza kuwashangaza wengi na kuona kabisa kwamba mwanadada huyu ni kama anawachezea mchezo mashabiki ambao wanataka kufahamu mahusiano yao kiundani kabisa na kufahamu je, anachokizungumza kina ukweli asilimia ngapi, kwa sababu ukitazama kwa umakini unaona kabisa kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano na tunaona jinsi ambavyo wako pamoja, wanafanya mazoezi pamoja, na cha kushangaza kabisa ni kwamba mwanadada huyu anaishi kwenye jumba la Harmonize. Yani huyu ametoka South Africa na anaishi nyumbani kwa Harmonize. Kwa hiyo mashabiki wakataka kujua kwamba Harmonize ni kwake, lakini akasema Harmonize ni uncle. Kwa hiyo ni mwendelezo wa au si naweza kusema kwamba matukio kwenye mitandao ambapo inaonekana wengi bado wanazidi kuwa katika mabano, wako kwenye bracket na hawajui ukweli ni upi. Sasa baada ya kuweza kumuita Harmonize ni mjomba wake, kitu hichi kimeweza kuwashangaza na mazito yameweza kuibuka. Wengi wameweza kuibua hoja zao wakiona kabisa mwanadada huyu amewadanganya na pengine labda hataki kuonekana mwazi mapema, anataka kidogo muda usogee sogee kidogo ili mambo yazidi kuwa mazuri. Na kama unavyojua maisha ya wasanii siku zote huaga wanaanzaga hivi, anaweza kumuita kaka ama mjomba, na ameelezea kabisa, alikuwa anaongea kwa maneno ya Kiingereza kwamba his mom and my mom, ni kwamba ni mtu na dada yake, kwa hiyo hawa ni ndugu kabisa. Kwa hiyo ndio hicho alichokuwa anazungumza kwamba Harmonize ni ndugu yake na anamchukulia kama uncle wake, yani mjomba. Sasa mimi nisikupotezea wakati, ngoja nikusome maoni na utashangazwa ulichokiandika mashabiki kupitia comment kuhusiana na sakata hilo la Aunty Molly kumtaja Harmonize kwamba ni mjomba wake. Mmoja kaandika na mjomba ni mama, au sio? Na mjomba ni mama. Kwa maana hiyo ni kwamba mjomba bwana, unapomwona mjomba ni sawa sawa na mama. Mwingine akaja hapa akatoa maoni yake akisema kwamba jinsi ambavyo watu wamekuja kushangazwa na kauli ya Molly hapa. Maoni mengine, mmoja kaandika kwamba unawako makonde wewe, hebu tutolee mikono huko. Kwa maana ya kwamba huyu mwanadada anatokea South Africa alafu amekuja Tanzania. Sasa undugu na Harmonize ameutolea wapi? Kwa sababu ukitazama kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Harmonize yeye huyu mwanadada alimtoa South Africa, kwa hiyo hakuna mahusiano yoyote.
Mmoja kaandika kwamba mama sita tekero mi amor. Mmoja kaandika yeye mwenyewe hata hajui amejibu jibuje. Akasema cousin uncle, my uncle, my daddy brother, my mama nephew, toka hapa. Sio kwamba atakuwa ni kakake baba yangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani kama ametoa vitu ambavyo mwenyewe anasema kwamba ushabiki kwamba ni uongo mtupu. Mwingine akaja akasema ila mjomba unanichanganya na kweli, maana huko juu unafanana na Konde. Kwamba pengine huko juu pengine anafanana na Konde. Anasema ango kama ango hivi unatuchukuliaje? Mmoja kaandika na kweli sura mbaya kama ya Harmonize. Haya, mmoja kaandika mjomba ndio wapigane kwenye haya. Mama sita tekera mucha mama sita. Mmoja kaandika his father is my daddy's father. Au mmesikia kwamba baba yake ni baba wa babangu, au mmesikia mwenyewe? Mmoja kaandika kwamba mama sita ajui anajibu nini, yeye mwenyewe ajielewi anajibu nini. Kwamba unabidi ujibu kitu ambacho anakifahamu, kwa sababu ukiangalia ametoa majibu ambayo kiukweli ukisikiza vizuri unaona kabisa kwamba ni majibu ambayo kidogo yana walakini ambayo kiukweli hayako sawa kabisa, na wengi wameona kabisa kwamba anadanganya umma na kwenye kutoa uongo ni vitu ambavyo wengi wanaona kabisa kwamba anazingua. Mwingine akaandika in short, mmekulana na tumejua hayo, mengine mtajua wenyewe. Kwa hiyo anajua kabisa kwa pengine anyway, kwani wajomba wa Konde wao wanasemaje? Mmoja kaandika sasa ni mjomba ni kaka, sio mama tena. Mmoja kaandika tumbo gumu kama umepigwa na jiwe. Of course yuko vizuri, unaweza kusema mpigwa na jiwe, lakini ni mazoezi. Unaona jinsi anavyopiga sit up, tunaona anapiga push up, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye kiukweli amekamilika kimazoezi. Mmoja anasema kwamba binamu nyama ya hamu. Kwa wale ambao mnafahamu, unajua kuna watu wengine wanatembea na mabinamu. Kwa kama hivyo basi ametembea na binamu yake ambaye ni Harmonize. Mwingine akaja hapa akasema angalia mdomo wake utasema haya kama lile shuka la unga la mashineni. Haya, mwingine sema wanatuna si wajinga. Anyway, mjomba ni mama. Kwa hiyo maoni mengi, pengine wanaongea wanamsupport, wengine wanakejeli, wengine wakisupport, lakini kubwa ni kwamba watu wanasema kwamba mwanadada huyu anatuchukuliaje, anatuona kama sisi washamba na tuelewe kitu kinachoendelea. Na kwa namna moja ama nyingine, wengi wanasema kabisa kwamba huyu mwanadada anatuzuga tu, lakini ukweli anao yeye mwenyewe. Kwa hiyo una lipi la kuongea au kuongezea katika kauli ya Molly kumuita Harmonize ni mjomba wake? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.